Lugha yake ya rafiki tulitarajia mambo mazuri yafuate, kwamba usijali, kuna vazi vaa pale. Lakini naambia wewe, kwa sababu umeingia bila vazi, nyie watumwa njooni, kamata, funga mikono, funga miguu, tupa huko nje. Alafu anasema na hali ya nje anakotupwa kwamba huko ndio kutakuwa na kilio na kusaga meno. Alafu hapo mwisho anasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nitaenda kwa haraka kwa sababu muda wangu unakaribia kuisha. Nikueleze kwenye methali hii Yesu anaongea kitu gani? Kwenye methali hii Yesu anasema nini na kanisa? Na kwa nini na mimi nakwambia, je, unalo vazi? Kwenye methali hii Yesu anaongea hali halisi ya kanisa kama bibi harusi na hali halisi ya Mungu kama mfalme aliyeliandalia kanisa, aliyeliandalia mema kanisa, aliyewaandalia watu wake mema. Na anaongea hali yao, hali halisi ilivyo na namna wanavyochukulia kualikwa na yeye. Ukisoma kwenye vitabu vya Torati huko, vya manabii huko, unakutana maneno yanayosema, "Ee Yerusalemu, uwauae manabii waliotumwa kwako, walioleta habari njema kwako." Anaeleza namna ambavyo mbinguni wanaharakati, mwanadamu aalikwe, atolewe kule, aingie kwenye ufalme wa Mungu, aingie kwenye harusi ya mwana kondoo. Lakini anaeleza hali ya mwanadamu anavyokataa, anavyokataa wale waliotumwa na Bwana, anavyokataa wale manabii, anavyokataa wale wachungaji, anavyokataa kusikia ule wito wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na mwanadamu haishii hapo tu. Mwanadamu anakataa kwa vitendo, anakataa kwa maneno kwamba nina shughuli zingine, na haishii hapo. Wakiendelea huko duniani wanauawa, wanatendewa jeuri, wanafanyiwa vitu vibaya. Kama hukusoma historia ya kanisa hautaelewa. Si tuliosoma historia ya kanisa tunajua wako watu walitendewa vibaya. Kwa mfano pale Rumi, wakati watu wanahubiri habari za Kristo na utawala ule hautaki, ilikuwa inakusanywa miili ya watu waliouawa kikatili kwa sababu tu ya kusema habari za Yesu, halafu inawekwa kwenye, yani sio makaburini, kwenye dampo, na wanamwagia mafuta na inachomwa. Ule mwanga wake ule usiku, ule mwanga wa miili ya watakatifu inaungua, mfalme anatumia ule mwanga kukagua bustani yake. Unaweza ukaelewa vifo ambavyo walikufa kina Petro, sio kwa sababu ameiba, kwa sababu anasema habari za Yesu. Ukisoma vitabu vya historia, Petro hakuangikwa, aliangikwa na yeye msalabani, lakini hakuangikwa kichwa kiangalie juu kama Yesu. Yeye alining'inizwa. Kulikuwa na viwanja vya mateso pale Rumi ambavyo kuna watu walikuwa wengine wanasulubiwa chini kwenye ardhi kavu, jua kali, anapigiliwa misumari mikononi. Wanauawa hivyo kwa sababu tu wametumwa kusema habari za Yesu. Na Yesu anapotumia mfano huu, anaongea mambo yatakayotokea. Anaongea vile ambavyo Yerusalemu itabomolewa, na ilibomolewa miaka 70 baada ya Yesu kufufuka na kupaa mbinguni. Miaka 70 baadaye Yerusalemu ilibomolewa, na Yerusalemu ilipobomolewa haijawahi kujengwa. Ndio vurugu zilizoko mpaka leo, hawajawahi kumaliza ile mipaka. Bado Israeli na wale watu waliokaa pale wako duniani kote huko wakitembea kila mahali, mpaka mwaka huu 48 walipouawa hapo Uganda na shida zilipotokea, Umoja wa Mataifa ukakaa, likatangazwa lile kuwa taifa, ndio wanarudi sasa hivi kujijenga. Unaweza ukaelewa namna ambavyo kanisa na wale waliotumwa wanapita kwenye shida. Sasa huko mbali, Huko si ni mbali eh?